Same scenario.
Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Sawia, mbunge wa Kesses Julius Ruto amesema hatua ya waziri wa viwanda na biashara Moses Kuria ya kutoa makataa ya saa 42 kwa wakulima wa mahindi kuuza mazao yao huenda ikawasababishia wakulima wa mahindi hasara kubwa. Mbunge huyo amesema hatua hiyo huenda ikatoa mwanya kwa madalali pamoja na wafanyabiashara wa mahindi kuwahadaa wakulima wa mahindi na kuwanunulia mahindi yao kwa bei ya chini. Kulingana na Ruto, haiwezekani kwa wakulima kuuza mahindi yao kwa muda huo wa saa 42, kwani wengi wao bado hawajavuna na wengine pia wanaendelea kuyakausha kabla ya kuyauza.
A serious psychological torture to the farmers. And it's my wish to ask the CS for Trade, Honorable Moses Kuria, to be considerate. He holds a serious docket in government where the policy direction is provided, and the policy direction always is should be Kenya for Kenyans. And the policy on importation is a situation where, in my own understanding as a leader, a government is trying to secure the challenge that the country would be facing in terms of starvation and lack of supply of sufficient food in future. But again, it has a serious obligation again to look at our own local production. The farmer who has sacrificed his time and opportunity cost to deal the land, to put all his investments to the farm, knowing that is the only economic activity that is going to change his livelihood. And in any case, farmers of this region, we don't know any other business other than farming. So I want to ask CS and of course the government of the day, where I also belong. As I talk, remember, I'm a member of parliament sponsored by the party that is also governing at the moment, to say that please listen to the voice of farmers. These are the people who voted this government overwhelmingly, knowing that the aspect and the agenda of the manifesto bottom up is where a farmer is.
Na mtazamaji, na kutokana na hayo niungane moja kwa moja na mwenzangu Dalmas Sakali ambaye anatujia kutoka kaunti ya Nakuru. Tujuze tu kauli ya waziri wa biashara Moses Kuria imeonekana kuwachukiza wengi ya kuwataka wakulima kuuza mahindi yao ama mazao yao ndani ya siku 3 ama saa 72. Kwa upande wako kwenye kaunti ya Nakuru mambo yapoje, hisia zipoje na kauli za wakazi wa Nakuru na wakulima kwa jumla zinasemaje? Dalmas Sakali.
Naam, si jambo, hali shwari hapa katika kaunti ya Nakuru, wakazi na vilevile wakulima wa mahindi wakiwa na maoni kinzani kuhusiana na usemi ule au niseme makataa yaliyotolewa na waziri anayesimamia biashara na vilevile masuala ya viwanda nchini Kenya, Moses Kuria, kuhusiana na kwamba wakulima wauze mahindi yao kwa serikali kwa muda wa saa 72, la sivyo kuwe na uagizaji wa mahindi kutoka nje ya nchi. Na ni hatua ambayo imewafanya baadhi ya wakulima ambao wanapanda mahindi hapa katika kaunti ya Nakuru. Isisahaulike kwamba kaunti ya Nakuru ni miongoni mwa kaunti ambazo kwa kiasi kikubwa zinategemea kilimo. Sasa baadhi ya wakulima wanahisi kwamba makataa ya saa 72 ni muda ambao hautoshi kuweza kushughulikia yale mahindi ili kufikia viwango bora vya kuweza kuuzwa kwa serikali. Isisahaulike baadhi ya mahindi bado yamo shambani. Ndiyo niko katika mji ama jiji la Nakuru, lakini hawa ni baadhi ya wakazi katika jiji hili la Nakuru na zaidi vilevile ni wakulima. Mkulima Mark Chelimo kwa mfano ni mkulima wa mahindi, mkulima wa ngano katika maeneo ya Njoro katika kaunti hii ya Nakuru. Niruhusu nizungumze naye kidogo. Bwana Chelimo, hujambo? Labda tueleze tu kwa ufupi hisia zako ni gani kutokana na usemi huu wa waziri anayesimamia masuala ya biashara na viwanda nchini Kenya?
Sijambo Bwana Dalmas, asante sana kwa kutembelea sisi. Hii agizo la Moses Kuria, waziri wa biashara, ametuharakisha wakulima sana. Sijui ako na nia gani. Mahindi haijakauka, tumevuna ngano na tunangoja mahindi tuvune mwezi wa 12 mpaka Januari. Hapo ndio mahindi itakuwa sawasawa. Alafu serikali pia itakuwa imejiandaa kama watanunua serikali za napaka na mazao cereal board, kama watanunua mahindi, hapo ndio wakati serikali watatoa agizo vile watanunua, na tutakuwa tayari kuleta mahindi na itakuwa imekauka vizuri. Kama uko na eka ngapi, kama 100, mkulima hawezi kukausha hiyo mahindi yote safari moja, atashindwa, na hatuna hizo vitu zote. Ukipeleka kwa hii watu kukausha, mashine ya kukausha, wanasema shilingi 50 kwa kukausha pointi moja.
Kama maisha moisture ni 18%, ukaushe mpaka ikuje 13, that means different ya 5%. Shilingi 50 kwa 5% kama kitu utakausha gunia moja na shilingi 250. Utakuwa umeumiza mkulima. Wacha mahindi ikauke kwa shamba, ikuwe tayari, tulete. Mahindi haijakauka na tujavuna. Kuria asikuwe na haraka. Haraka ya nini? Mbona unatarakisha wakulima? Na hii maneno ya mahindi irudishe kwa Linturi, Minister for Agriculture. Nafikiri huyu ataelewa zaidi mambo ya ukulima na mambo ya mkulima, mambo ya mahindi. Huyu mtu anafanya biashara, ni kama anataka kufanya broking ya ile GMO anataka kuleta.
Lakini baadhi wanasema kwamba je, wakulima mnakatalia bidhaa hii ya msingi ili bei iweze kupanda kutokana na ule uhaba, wazungu wanaita hoarding, hali ambayo inachangia bila shaka tatizo la baa la njaa ambalo tunashuhudia sasa hapa nchini.
Hatukatai ile mahindi, ile bei iko saa hii shilingi 5,200 hivi. Hiyo bei ni nzuri kwa sisi, tuna accept hiyo. Hatukatai, hakuna mtu ameweka mahindi. Hata ukikuja kwa shamba sina store. Ukienda kwa cereal hakuna mkulima amepeleka mahindi cereal ati akingoja bei. Huwezi ngoja bei ingine. Bei iko saa hii kwa market iko sawa sawa. Tunasema hiyo bei ikikaa namna hiyo, mkulima atapata jasho yake, at least atafurahi, atarudi kwa shamba tena na nguvu. Lakini hakuna mtu ameweka mahindi, hakuna mahindi imewekwa. Hiyo bei ikae namna hiyo, tutafurahi. Hata
We una mahindi kiasi gani?
niko na kunia, mimi natarajia kuvuna kunia 800 saa hii, na siwezi kubeba hiyo safari moja kwenda kukausha. Hapana, mimi nataka ikauke kwa shamba, nikikuja napeana namna hiyo tu. Yeah.
Na niruhusu nizungumze na mkulima mwingine hapa kwa labda dakika moja. Labda unaitwa nani wewe, mkulima wa mahindi wapi? Kwa ufupi unasemaje kuhusu kauli hizi za waziri?
Mimi naongea kwa niaba sasa ya wale wenye wanastahili kula, kwa sababu sasa mimi niko na maoni kinzani. Nasema kuwa pia wanaotarajia bei irudi chini wanaona kuwa hiyo tangazo la Moses Kuria pia sio mbaya, na tunaomba pia hata hiyo GMO ikikuja, tumeambiwa ni mzuri, tunaweza kula kwa sababu hakuna mahali imesema ati GMO inaua. Hata huko Amerika watu wanakula GMO, Europe wanakula GMO, sioni makosa yoyote hapo. Ni vile sasa wakulima pia wanalia, but pia lazima tuangalie upande zote mbili, kwa sababu hata upande wa wale ambayo wanatumia nini, wanataka bei irudi chini.
Bingo, nawe jina lako na kauli yako gani kwa sekunde 30 kabla nirudi upande wa pili studioni?
Kwa maneno yangu mi nasema hivi, kama wakulima, hii wakati walileta ni kidogo sana. Wakulima walikuwa wanatarajia wapewe time ya kujiprepare kuuza hizi mizao yao. Sasa ile kitu tunaomba serikali wasiharakishe watu na wawe na mpango. Kama ni mahindi ya wakulima wapeleke cereals, zile zingine sipewe kwa consumers. Sisi hatuna shida.
Sasa ni yale yale, nyama kwa wengine, sumu kwa wengine. Wakulima wanahisi kwamba wanahitaji muda zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba mahindi yako sawa, na wanasema hawajapinga kuuza yale mahindi kutokana na bei bora ambayo sasa mahindi yale yanauzwa kwayo sasa. Na wale watumiaji ama mie nawe ambao bila shaka sie walaji, twahisi kwamba haya basi wakulima walete mahindi haraka haraka, bei ishuke, mambo yawe sawa. Bila shaka tutakuwa nafuatilia shughuli hizo nzima na swala hilo zima kuweza kujua mwisho wa siku hali itakuwaje. Kutoka kaunti hii ya Nakuru, bila shaka jiji la Nakuru, moja kwa moja studioni.
So dakta, asante mwenzangu Sakali Dalmas akituletea maoni ya wakulima kutoka kwenye kaunti ya Nakuru kuhusiana na makataa ya siku 3 ama saa 42 za kuuza mazao yao iliyotolewa na waziri wa biashara Moses Kuria. Tunakwenda kwenye pumziko fupi mtazamaji, nitakaporejea nitakuwa na kujuza mengi zaidi. Usibanduke ulipo.